Hapana, hatujaandika barua yeyote kupeleka maombi ya namna hiyo, na wala hatujazungumza na yeyote kuhusiana na taarifa kama hiyo. Sisi tunaendelea na maandalizi yetu tukifahamu dabi tarehe 16 na tukifahamu vilevile tarehe 20 tutacheza mchezo wetu wa ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya ratiba zetu hizo mbili, na kwenye kugongelea msumari wa ratiba zetu hizo mbili, kikosi kinaendelea na programu ya mazoezi sanjari na mechi mbalimbali za kirafiki tukiwa zetu nchini Misri, na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu.
Hii taarifa wewe umeiona?
Nimeiona, sifahamu, labda ningekuuliza wewe, sababu wewe ndio mwandishi wa habari, hiyo ni habari, labda unajua habari imetoka wapi.
Imetoka wapi? Kwa hiyo unasema kwamba hamjaandika barua yoyote TFF.
Hatujaandika.
Kwa hiyo ni uzushi.
Kama tungekuwa tumeandika tungezungumza ya kwamba tumeandika ama tumeomba moja mbili tatu, lakini hatujaandika.
Kwa hiyo ni taarifa za uzushi tu.
Bila shaka
Unahisi kwa nini Simba inazushiwa?
timu kubwa lazima uzushiwe, lazima ufuatiliwe, lazima kuwe na mambo mengi kuhusiana na timu kubwa. Huwezi kuizushia timu isiyokuwa na impact, timu isiyokuwa na mvuto, timu isiyokuwa na ufuatiliwaji mkubwa. Ili mzushaji apate thamani ya uzushi wake, lazima atafute kitu kikubwa, kitu kizuri ili aweze kuzusha kweli.
Na kuhusiana na ratiba yenyewe, nyinyi hamna shaka nayo yoyote wala haitowaumiza?
Sisi tunaendelea na maandalizi yetu Kilumanga. Ratiba inatumiza, haitumizi, lakini tunaendelea na tunafanya maandalizi yetu, na imani yetu ni kwamba kwa ratiba hiyo hiyo tutafanya vizuri, kwa sababu timu ya kufanya vizuri katika mechi zote hizo tatu iko timu hiyo tunayo.
Mbona kama una hofu hivi Ahmed Ally?
Sina hofu hata moja ndugu yangu Kilumanga, nina uhakika wa 100%. Maandalizi tunayoyafanya, timu tuliyokuwa nayo, uhakika ninao. Sisi uhakika wa kucheza hata leo mechi ya Ngao ya Jamii tunayo, uhakika wa kucheza kesho mechi ya Ngao ya Jamii, tuna uhakika wa kila kitu.